Diamond hajawahi kukuja kukuambia bwana mama, sasa hapa nataka kuoa?
Hapana, Diamond mimi ananiona kama mamake kwa kusema kweli, tangu zamani kabla hata Zuchu hajaenda hapo Wasafi. Kwa hiyo amenichukulia kama mamake, na siku nilomuelekeza kama huyu mwanangu, kabla hata sijamuingiza kule WCB, nilimwambia huyu ndo meneja wangu. Wakati tunarekodi ile nasema naye, tulipokwenda kurekodi na Zanzibar tulikwenda pamoja. Basi alikuwa anamchukulia kama mdogo wake. Amtanie wala ni siku nilompelekea nikamwambia huyu mwimbaji alichanga, huyu we mbona mpole sana? Kwa sababu siku alomuona alimuona yuko kimya. Anaweza kuimba kweli Zuhura? Mama anamwambia anaweza, jaribu, mtizame, ukiona nakufaa okay, ukiona hakufai basi. Lakini hajawahi kusema mambo kama hayo. Wala yeye mwenyewe Zuhura wakati ule ilipokuwa inavumishwa, sema nani mbona wanavumisha sana yeye mambo, asema mama mimi Diamond ananiheshimu sana na hajawahi hata siku moja kuniambia vitu vya kipoza.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulishtuka.
Maka watu walikuwa wanavumisha kupita kiasi. Mbona wamezidi sana? Lakini mimi nilikuwa sichukulii sana. Sasa mbona wamezidi sana au kuna kitu chochote?
Au kuna ukweli?
Chochote mwanangu niambie ukweli, kwa sababu naweza kumuuliza. Akasema hamna, wala hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Basi mimi nikachukulia ni kitu cha kawaida.